Wakubwa wakiwa ni walipa kodi, lakini na wengine wote ambao tunafanya nao kazi kwa karibu kwa nyakati mbalimbali. Lakini kabla ya kuendelea, naomba nichukue fursa hii kutaja baadhi ya wadau hao ambao tumeshirikiana nao siku ya leo. Baadhi ya wadau hao ni kama Twiga Corporate National Audit Office, Huawei Technologies, National Housing Corporation, Mantrac Tanzania, Breakthrough Attorneys, Geita Gold Mine, Ethiopian Airlines, PwC, namuona ndugu yetu David yuko pale, Crowworth, Peak Care Company, Rose Hotel, Compunix Company, NBC, niliona mwakilishi hapo, Asada Associates, NMB, Serena Hotel, Breakthrough Attorneys tena, Absa Limited, Azania Bank, Ishra Consulting, Wingling Travel, Equity Bank, NNSF, NSSF, Puma Energy, World Oil, Emirates, KLM Airlines Tanzania, pamoja na wadau wengine wa michezo ikiwemo EFM Jogging, Clouds FM. Nimeona pia nadhani Wasafi walikuwepo hapa na makundi mengine, Web Group pia nimeona michezo. Hao ni sehemu ya wadau ambao tumeshirikiana nao hapa siku ya leo. Najua ilikuwa ni siku ngumu kidogo, siku ya mvua, wengine wameogopa, lakini nashukuru kwa wale ambao waliweza kuweza kushirikiana nasi katika shughuli hii. Tumekuwa na mbio za aina mbili au shughuli za aina mbili. Mojawapo ilikuwa ni matembezi na mbio za kilomita 5, lakini vile tulikuwa na mbio za kilomita 10, na naamini wote wamesharudi mahali hapa na wote tumejumuika kwa pamoja. Ndugu Kamishna Mkuu, katika shughuli hiyo ukiacha mbali kujumuika katika kuelekea siku ya kilele cha mlipa kodi, lakini vile vile yatusaidia kujenga afya, kwa sababu kama unavyofahamu tumekuwa tukihimizwa na serikali kwamba afya ni sehemu ya maisha yetu, lakini sisi kama wakusanya mapato tukiwa na jamii yenye afya njema, maana yake ni kwamba tuna hakika wa nguvu kazi ambayo itaweza kuzalisha na hatimaye wakizalisha, maana yake tuna uhakika wa kupata kodi. Ndugu Kamishna Mkuu, naomba nisichukue muda mrefu sana. Kwa hayo machache ya ukaribisho, nichukue fursa hii niukaribishe mahali hapa ili waliojumuika hapa waweze kusikia nasaha zako na hatimaye kusema neno kwa ajili ya kuashiria kufunga shughuli hizi hapa leo. Naomba nichukue fursa hii nikukaribishe rasmi hapa kwenye podium, Kamishna Mkuu. Karibu sana.
Wote wanatakiwa waendelee kutoa risiti za EFD. Tatu, wananchi wote kujenga utamaduni wa kudai risiti za EFD kila mnaponunua bidhaa na kupata huduma mbalimbali. Ni kupitia kudai risiti unakuwa umeisaidia serikali kukusanya kodi sahihi kwa kila muamala. Nne, wananchi wote kuhakikisha kuwa manunuzi ya bidhaa zinazolipiwa ushuru wa bidhaa excise duty, kuhakiki na kufanya manunuzi kwenye bidhaa zile tu zinazobandikwa stempu halisi. Kwa kufanya hivyo, mnahakikisha kuwa ushuru husika umelipwa na mlipa kodi. Tano, tuwasisitize wananchi wote kufuata sheria za kodi zinazohusiana na mizigo ya kutoka nje inayopita katika viwanja vya ndege na bandarini. Niombe mzingatie sheria za forodha na ushuru wa bidhaa. Sita, niwakumbushe wale wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla wanaoagiza mizigo kutoka nje ya nchi kwamba kwa ule utaratibu wa kuchangia kasha, yani consolidators au container moja, ambao wanapitia kwa mawakala ambao hujulikana kama consolidators, Wazingatie utaratibu na kanuni za sheria za kodi kwa kuhakikisha mnakabidhiwa mizigo pamoja na nyaraka za kusafirishia mizigo yenu. Hii inawaondolea usumbufu ninyi, lakini inawasaidia kuwa na kumbukumbu sahihi za biashara zenu. Saba, ni wasisitiza wafanyabiashara wote wanaoingiza mizigo au magari nchini kwa kipindi kifupi, yani temporary importations, kuzingatia utaratibu wa sheria uliowekwa na kulipia kodi stahiki pindi inapohitajika kufanya hivyo ili kutokupotezea nchi mapato. Na nane, nisisitize kuwa milango yetu TRA ipo wazi kupokea na kutatua changamoto zote, lakini pia kuwapa uelewa wa masuala ya kodi ili kuendelea kuboresha huduma zetu na mazingira ya biashara nchini. Ndugu washiriki wa tukio hili, tunapoelekea siku ya tuzo za walipa kodi bora zitakazofanyika tarehe 24 Novemba 2023, mamlaka inaendelea na zoezi la kutathmini na kuwatambua walipa kodi bora, sio tu kwa kuwapa tuzo, lakini pia tunaendelea kuboresha mifumo ya ulipaji kodi na kuboresha utoaji wa huduma zetu kwa kujenga mazingira rafiki kati yetu na wateja wetu ambao ni walipa kodi. Ni matumaini yetu kuwa wafanyabiashara nao mtatimiza wajibu wenu na haki zenu kwa kulipa kodi kwa hiari, na hivyo kutuwezesha kutimiza jukumu letu la msingi la kukusanya mapato ya serikali. Ndugu washiriki wa tukio hili, napenda kuhakikisha kuwa TRA itaendelea kuthamini mchango wa kila mlipa kodi kwa nafasi yake, bila kujali kwamba ni mlipa kodi mkubwa, wa kati au mdogo, kwa kuwa kila mmoja ni sehemu ya kile kikubwa kinachokusanywa. Tungependa kuona walipa kodi wengi wanalipa kodi kwa hiari na kuwa vinara wa kutoa na kudai risiti pamoja na kuelimisha wengine juu ya umuhimu wa ulipaji kodi kwa hiari. Napenda kuwapongeza washiriki wote na kuwasisitiza muendelee kuwa na tabia ya kufanya mazoezi ya viungo, huku mkizingatia kwamba taifa hili linajengwa na sisi sote ambao ndio walipa kodi wenyewe. Hivyo niwaombe tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kulipa kodi kwa hiari. Kodi yetu, maendeleo yetu, tuwajibike. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa kwa heshima napenda nitamke kwamba wiki yetu ya mlipa kodi, Bwana Kaimu, zinaanza leo na tutahitimisha tarehe 24, imezinduliwa rasmi. Asanteni sana, niwatakie wikendi njema.
Kwa majina naitwa Ashura Sadiki Mwenye Mvua. Nimejisikia leo kuja kushiriki kwa kuwa mimi ni mlipa kodi. Niko na wakati kulipa kodi, nimejia kujumuika na wananchi katika matembezi na mbio hizi ili na mimi kwa kuwa na mimi ni mlipa kodi na mimi nimejiamini, ndio maana nimedamka kuja kukimbia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.